Na wadau mbalimbali kwenye sekta ya maji ikiwemo kaunti ya Nairobi na afisi ya mwakilishi wa kike Nairobi Esther Passaris hivi leo kwa pamoja waliungana katika zoezi la usafishaji wa mto Nairobi na pia upanzi wa miti katika maeneo ya mto huo. Wakizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika katika eneo la Karatina, viongozi hao wakiongozwa na katibu katika Wizara ya Ugatuzi Teresia Mbaika wameomba Wakenya kushirikiana kwa pamoja na kuhakikisha wanadumisha mazingira bora. Viongozi hao pia wameomba Wakenya kuendeleza upanzi wa miti kwani kutasaidia pakubwa katika uboreshaji wa mazingira.
So we decided we can't come empty handed.
Because the main problem here is, if you have seen it, most of these people might not be connected to the sewerage system, and they have no any other source. So that is one main problem. And yesterday our peers was here and he said very clear that we are ready now to sort out this issue of Nairobi Sewerage and Sewerage Company. But so far, as WRA, we have done roughly around 10 kilometers. We removed almost 98 tons of waste. We have planted more than 4,000 trees, and still we are continuing.
Kuna mito mingi sana hii Nairobi yetu, Mathare, Ngong, Nairobi River, lakini tuko na kasoro pahali, na rais aliona kuwa lazima tusafishe mito zetu, kwa sababu kama hatutazisafisha tutakuja kuwa na shida kubwa zaidi.
A clean and healthy Nairobi Rivers ecosystem will contribute to socio-economic transformation and urban resilience development. The Nairobi River Commission has therefore developed Nairobi Rivers Recovery Strategy Action Plan with immediate, short-term and long-term interventions that will be expected to address problems of the river regeneration.
Na kongamano la ugonjwa wa akili limefanyika Nairobi ambapo kampuni zimehimizwa.